Sababu ni watu viongozi hawaelewi mustakabali tulionao. Sasa sisi tunakufikieni sisi kukutaarifu na kukufundisha. Ukiwa katibu wa elimu na mazingira, wewe ni mjumbe wa namna gani? Ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Siku nyingine anakuja kiongozi wa mkoa anasema kwenye kata ya Nyampurukano, anasema kamati ya utekelezaji simameni, utakuwa umefahamu. Sasa tunakuja tunaangushana. Kamati ya utekelezaji mnatakiwa kuwa hapa karibu watu 10. Mia. Akidi isipotimia tunafanyaje? Lakini tukimgundua mtu ambaye amekwamisha akidi isitimie tunafanyaje? Tuzungumze kwa pamoja na tuelewane. Tukigundua mtu anafanya akidi ile isitimie, kwa sababu si kwa matakwa yetu akidi isitimie, si kwa matakwa yetu, ni kwa matakwa ya mtu mmoja ambaye kiongozi tumemchagua. Kwanza amejaza fomu, sisi tumempitisha, tumemleta, wanachama wa jumuiya ya wazazi na wa Chama cha Mapinduzi wamemchagua, amekwenda pale, amekuwa kiongozi, leo anakwamisha uongozi wa jumuiya ya wazazi. Tunaenda naye huyu? Wajumbe tujibu, tunaenda naye? Kwa sababu ziara yetu ina malengo mahususi. Ziara yetu tunazungumzia utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020-25. Ni kwa sababu hakufanyaje? Lakini lengo letu la pili, leo tunagawa kadi kwa wanachama wapya, tunaingiza wanachama wapya wa jumuiya ya wazazi. Tunashirikiana na nani? Si ni katibu? Yuko wapi? PCMOA. Katibu wangu wa wazazi wa mkoa ananiambia anakuja kwenye wilaya, mimi nasafiri tena bila kumpata taarifa. PCMOA. Inawezekana?
Uwezekana.
Tukae. Sorry. Inawezekana? Lakini pia jambo lingine, kama mnakumbuka, mwenyekiti wakati tumemaliza kumchagua alisema mambo yafuatayo, naomba nimnukuu. Alisema ataleta kadi 1000 za kwanza na atazigawa kwa mjibu ambao tumekuja. Akiwa anafanya ziara ataingiza na wanachama wapya. Nani awaalike? Chungu wa mwana. Lakini alisema moja ya vitu ambavyo wakati akifanya ziara zake za kuomba kura, anajua alikuwa anafanyaje, maana mimi sikumsindikiza kipindi hicho kuwa mwenyekiti wangu, alikuwa ni mgombea kama wagombea wengine, sikwenda naye. Lakini kuna changamoto alikuwa anazibaini za kutokuwa na mihuri, na kweli nimepokea miutasari ndani ya kata hii ya kuombea kadi, miutasari 28 zinatoka kwenye makata. Hakuna muhtasari hata mmoja umepigwa muhuri. Hakuna muhtasari hata mmoja umegongwa muhuri, hakuna. Mwenyekiti akaliona. Siku ya leo tulikuwa tunagawa mihuri. Yaani pale tunafanya ziara hapa kuna matawi mangapi? Na kata ya ngapi? Hapa tulikuwa tunaleta mihuri mingapi? Kwa maana matawi matatu na kata moja. Tumpe nani? Hayupo. Yaani hapa nataka naweka vizuri mjue kwamba hapa hakuna tunachoweza kufanya. Maana msije baadaye mkalalamika, oh, kata zingine zilipata mihuri sisi hatukufanyaje, kata zingine zilipata kadi hapa hatuwezi, kwa sababu lengo letu linakuwa halijafanyaje. Sisi tunakwenda kwa malengo na tumejipanga kwenda kwa malengo, na tunasema tukawaambia, na kila siku nikawaita makatibu wangu nawaambia, asiyeweza kuendana na kasi yangu mapema sana niambie. Huyu mama huyu simameni, naye ni Rebeka, simameni mheshimiwa mwenyekiti. Huyu Rebeka Debora, sorry, Debora ni katibu wa tawi
ni mwenyekiti,
ni mwenyekiti, sorry,
mwenyekiti wa tawi
ya Nyampurukano wa ngazi ya kata. Pale ilipotoka nani agizo la katibu mkuu wa taifa Chongoro, Akasema wale viongozi ambao wanagombea wapishe uchaguzi, huyu ndo alisimamia. Fanya kazi moja nzuri sana sana, anatokea kwenye tawi vizuri kwenye kata. Nyinyi ni mashahidi, mimi nimefanya naye kazi sana sana. Ni mama mmoja mchapakazi tunalo, na tunataka tuambie viongozi, hatutokwenda kwa kiongozi anavyotaka, tutakwenda kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi nimeanza kuona tatizo tulipoongea na mwenyekiti, amesema hakupewa mwaliko, akaanza kulaumu. Sasa wewe unajua sheria, unataka unisaidie hivi, wanapotaka kufanya ziara wilaya inatoa taarifa kwa nani?
Tegemea kwamba ziara ni ya kiwilaya sawa, inahusu nini?
Tuseme sasa katibu kata naye afanye kazi ya kualika, umwalike mwenyekiti huyo akualikwa. Sisi taarifa hizi tuna siku 3, sivyo katibu? 3 mbele. Ndio maana wajumbe, mbona sehemu zingine tumepita vizuri. Huyu amelalamika, nikasema hapa kuna shida. Na katibu mimi nilimwambia hapa siwezi kufika. Nilimwambia tupitilize huko huko kwa sababu kuna shida. Huyu hapa mashahidi, mwenyekiti hakupewa taarifa. Kama mwenyekiti hakupewa taarifa, unafikiri kuna kitu gani? Mimi niwaombe tu kamati ya siasa, katibu upo, huyo mtu mshughulikie kamati ya siasa kabla hatujaamua sisi wenyewe. Kamati ya siasa ikae. We ni mjumbe wa kamati ya siasa, mzee wangu mwenyekiti, huyo hakufai. Kama wewe akupe taarifa, viongozi wako wakubwa wanatoka kule wilayani wanakuja kwenye kati, upei taarifa, maana yake ni wa nini sasa? Wewe uko kwenye kamati ya siasa, katibu yupo, mshughulikieni. Mimi niwaombe tu sisi tuondoke, twende kwenye watu ambao wamejiandaa, tuwezi kupoteza muda bure.
Kama kungekuwa na hard copy, yani barua iliyoandikwa wakasambaziwa makatibu wote na ikapangwa kabisa kwamba tarehe fulani tutakuwa, wajulisheni, ingekuwa kitu chema sana. Wakati fulani tuepuke na hii mitego ya simu. Mtu asiyekuwa mtekelezaji mzuri anaweza akawa na jibu mahala akajitetea, mkaonekana wote mmenani. Tujaribuni kutoa taratibu kama ulivyosema. Mwenyekiti wa mkoa atafanya ziara kwenye mkoa wenu. Kwa hiyo matawi haya na haya atakuwa kwenye matawi haya hadi kopi. Hata hii inapotokea uratibu inakuwa ni rahisi. Lakini kama endapo tunatumia tu njia ambayo ni very minor na ni rahisi, fulani andaa watu kuna hili na hili, ni rahisi mtu kusahau au kupitiwa. Sasa mimi ningeliomba mapendekezo hata kwa siku zijazo, jamani, pamoja na simu, lakini tunakumbusha barua yetu ya tarehe kadhaa, utekelezaji umefikia wapi? Hii itakuwa.